Hali gani? Ni matumaini yangu kwamba u salama na u tayari kuweza kujifunza neno la Mungu. Bwana Yesu na apewe sifa. Karibu sana katika wakati mzuri wa kuweza kulijua neno la Mungu kupitia kipindi hiki cha Bible Study ndani ya chaneli yangu hii ya Gadiel Mpungu. Nami ndiye Gadiel Mpungu mwenyewe, mchungaji wa kanisa la The Eagles House, kanisa ambalo lipo hapa nchini Marekani. Kwa moyo mkunjufu kabisa na kukaribisha ndugu yangu ili tuweze kuona ni kipi ambacho Mungu anahitaji tujifunze katika siku hii ya leo. Wacha nikwambie siri moja. Kujifunza neno la Mungu ndiko kunako kutusaidia sisi kuweza kuishi sasa na vile apendavyo. Hakuna namna rahisi zaidi ya kuweza kumjua huyu Mungu wetu na kuweza kujua namna ya kuishi vizuri sana atakavyo zaidi ya namna hii ya kuweza kujifunza neno la Mungu. Ndio maana basi tunakutana hapa kwa lengo la kuhakikisha kwamba tutumia dakika chache kuweza kulitafakari neno la Mungu kupitia hadithi mbalimbali ama mistari mbalimbali, na kisha tunaweza kulidadavua na kisha kupata jibu ama uelewa fulani ambao kimsingi tunaondoka nao kwa ajili ya kutusaidia kwenye maisha yetu kila siku. So karibu sana atuweze kujifunza hili neno ambalo siku hii ya leo ningetamani tujifunze kutoka katika kitabu cha Isaya 43 mstari wa pili. Isaya 43 mstari wa pili. Hapo ndipo ningetamani tuweze kujua nini Mungu anasema kwa siku hii ya leo. Biblia inasema, upitapo katika maji mengi nitakuwa pamoja nawe, na katika mito haitokugharikisha. Uendapo katika moto hutateketea, wala mwali wa moto hautokuunguza. Upitapo katika maji mengi nitakuwa pamoja nawe. Notice hii ni ahadi, okay? Na katika mito haitokugharikisha, uendapo katika moto hautoteketea, na wala mwali wa moto hautokuunguza. Hilo ndilo neno ambalo Mungu ametupatia kwa siku hii ya leo. Ukisoma hili neno linakuweka wazi kabisa, kama umelitafakari vizuri, linakuweka wazi kabisa kwamba so long as upo duniani kuna saa utapitia challenges. Kuna ahadi mbili ya kwamba ukipita katika moto, hiyo ni ahadi ya kwanza kwamba kuna saa utapita kwenye moto, kuna saa utapita kwenye maji mengi. Lakini ahadi ya pili ni kwamba utakapopita huko Mungu atakuwa pamoja nawe. Na ndio jambo ambalo ningetamani niongee na wewe siku hii ya leo kwamba kwa sababu tupo duniani lazima tutapitia shida. And you have to be comfortable about it. You have to understand and be comfortable about it kwamba kuna saa utapitia shida. Kuna saa utakuwa huna pesa. Na si kwa sababu nyingine yoyote, lakini ni kwa sababu tupo duniani lazima tupitie majaribu. Kuna saa utaumwa, kuna saa utapitia shida fulani. Na yumkini saa hii ninapozungumza kuna swala ambalo linakuumiza moyo na yumkini upo kwenye hiyo shida. Bwana anasema utakapopita kwenye hizo shida sasa, kwenye hayo majaribu sasa, yeye atakuwa pamoja nawe. Hakuna kitu kizuri katika ulimwengu huu kama kuingia kwenye vita ukijua kwanza utaishinda vita, lakini pili haupo peke yako kwenye hiyo vita. Hicho ni kitu kizuri sana ambacho labda kila mtu hutamani kuweza kukijua, ya kwamba Mungu anapokuweka kwenye tatizo au anaporuhusu tatizo fulani liingie katika maisha yako, kwanza anajua unaweza kulishinda, lakini pili anakupatia assurance kwamba wakati wote huo utakaokuwa unapitia hilo tatizo, he'll be with you, atakuwa na wewe. So ni vizuri ukajikumbusha hili siku hii ya leo, kwa sababu ni dhahiri kwamba labda unapitia tabu nyingi sana ambazo zimekuchosha moyo. Huoni namna ya kutoka, huoni namna ya kufanikiwa, huoni namna ya kuinuka pale ambapo uko, na umeshindwa kupata alternatives za kuweza kutoka katika hiyo shida. Kile kitu anachotaka kuambia kwanza ni kwamba yuko pamoja na wewe na anaona yale ambayo unayapitia. So you don't have to worry. See, ulimwengu tunaoishi mara nyingi hautuambii haya. Ni rahisi kupitia tabu kwa muda mrefu na ukajikuta umekata tamaa, huoni mtu akikusaidia, huoni ndugu akikusaidia, umejaribu kudhani kwamba fulani anaweza kushika mkono na kweli Samu akakusaidia, lakini Samu hakukushika mkono kama ulivyokuwa unategemea. Kuna disappointments nyingi sana. Kuna wakati ambapo marafiki wamekuumiza moyo, kuna wakati ambapo inawezekana ndugu wamekuumiza moyo, wazazi wamekuumiza moyo, inawezekana unajisikia unyonge, Huna furaha ya kweli, huna amani ya kweli katika ndoa ulionayo. Hufurahii biashara unaoifanya ama kazi unaoifanya, na umejikuta kwamba ni kana kwamba upo kwenye maji mengi, ni kwamba unazama sasa. Huoni alternative ya katika haya maisha yako, kwamba utatokaje hapo. Siku hii ya leo ningependa nikutie moyo kwamba Mungu anakuona na yupo na wewe wakati huu ambapo unapita shida, na kile ambacho ataenda kukifanya ni kutoka kwenye hiyo shida. Uzuri ni kwamba tuna Mungu ambaye anaweza. Uzuri ni kwamba tuna Mungu ambaye ana nguvu, ya kwamba hakuna shida yoyote katika ulimwengu huu, hakuna shida yoyote inayomshinda. Yeye ndiye mwanzo tena mwisho. Yeye ndiye majibu ya kila swali ambalo tuko nalo. Ni sisi tu kumwamini yeye, ni sisi tu kujua ukweli, kwa sababu Biblia inasema utaifahamu ukweli na hiyo kweli itakuweka huru. Ya kwamba ukishajua kwamba baba yako ana nguvu kiasi hicho, Mungu wako ana nguvu kiasi hicho, hutokuwa na wasiwasi. Ukishajua kwamba Yesu ndipo kwenye jaribu, lakini haimaanishi kwamba nitadumu wakati wote kwenye jaribu kama hili. Yesu nipo kwenye matatizo, lakini haimaanishi kwamba wakati wote nitakuwa kwenye matatizo hivi ambavyo niko. Maisha yako yatakuwa marahisi sana. Hutokuwa una stress vile ambavyo una stress sasa. Kwa sababu gani? Kwa sababu unaufahamu ukweli. Biblia inaweka wazi kabisa kwamba Mungu hakupatii jaribu ambalo anajua huwezi kulishinda. Majaribu yote ambayo Mungu ashakupatia, alijua ya kwamba una uwezo wa kuyashinda. Hata hili ambalo linakusumbua sasa, anajua una uwezo wa kuyashinda. Na ndio maana anakuahidi hapa katika Isaya ya kwamba utakapopita kwenye maji mengi, iwe ni madeni, iwe ni ugonjwa, iwe ni magomvi katika ndoa yako, iwe ni kukosa amani katika familia yako, huna amani na watoto wako wenyewe kuwazaa, vyote hivi anakwambia nitakuwa pamoja nawe. Na katika mito ya kugarikisha kuna mambo ni kana kwamba yanataka kusome, kuna mambo yanasukuma maisha yako to the point unaona kwamba usalama wa maisha yako, amani ya kweli ya moyo wako haipo. Hayo anasema pia katika nyakati kama hizo atakuwa na wewe. Na utakapoenda katika moto hautoteketea, wala mwali wa moto hautokuunguza. Means katika nyakati zote Mungu atakuwa pamoja na wewe. Kitu hichi nitaka ukijue, kwa sababu shetani ana namna ya kutudanganya sana. Shetani mara nyingi kazi yake ni kututia hofu. Shetani kazi yake ni kutufanya tujisikie ya kwamba tutaishia kwenye shida ambazo tunapitia kwa sasa. Ni kweli una madeni, lakini haimaanishi miaka miwili ijayo au siku 3, 5, 10, wiki 5 zijazo utakuwa na madeni wakati wote. Hapana. Ni kweli sasa hivi hujaolewa, ni mwaka wa 30, ni mwaka wa 40, ni mwaka wa 35. It is okay, lakini haimaanishi ya kwamba utaishia hivyo bila kuolewa. Kwa nini? Kwa sababu Mungu ana uwezo wa kusaidia ukapata mtu sahihi. Ni kweli huna mtoto, mmekaa kwenye ndoa mwaka 15 na hili jambo limewaumiza sana. Bwana anasema yuko pamoja na wewe. Na mpango wake nini? Anasema mpenzi, naomba ufanikiwe kama vile roho yako ifanikiwavyo. Ya kwamba mpango wake ni kukuona wewe unafanikiwa. Mpango wake ni kukuona wewe unainuka. Hafurahishwi na huzuni zako. Hafurahishwi na shida unayopitia. Kamwe hafurahishwi. Hafurahishwi na madeni ulionayo. Anatamani sana ufanikiwe. Na anatamani sana ujue ya kwamba yupo pamoja na wewe. Anataka ujue Mungu siku hii ya leo ya kwamba yale unayoyapitia kuna siku yatafika ukomo. Kuna siku utakuwa una madeni, trust me. Oh, let me tell you, katika maisha ambayo nimeishi kwa muda huu, Mungu alonibariki, nimepitia mengi, nimejua na ujua ukweli kuhusu maumivu ya madeni, najua shida za mahusiano, najua jinsi gani ndoa inaweza ikapata misukosuko na maumivu ya ndoa. Naelewa umasikini una harufu gani.
Najua kuamka bila kuwa na kutokuwa na vitafunio kukoje, au kukaa katika siku nzima pasipokuwa na chakula kukoje. Najua feeling unaweza kuwa nayo ambapo hujui utakula nini usiku. I know that feeling. I still remember it. I can still feel it. Kana kwamba nipo sehemu ambapo sijui nitakula nini. Because I used to live on that life. Lakini kile ambacho nitakuhakikishia kwamba siku zote ukimuomba Mungu ukamwamini kwa dhati, huwa anakutoa kwenye shida za namna hiyo. Huwa ana namna ya kufanya mambo yake hata maisha yako yakabadilika. Najua kudharauliwa. Najua watu kukuona mtu wa kawaida, kuwaita majina familia yenu, wale maskini. Najua kudharauliwa, Kuitwa majina kishoti, daddy, I know that. Choka, slim, I know that. I've been there. Lakini siku zote nilipomwomba Mungu alinisaidia. Alinisaidia. Wakati nilipokuwa sina pesa alinisaidia. Wakati ambapo nilikuwa sina pesa za kulipia nyumba, Mungu alinisaidia. Wakati ambapo nilikuwa sina pesa za kutunza watoto, Mungu alinisaidia. Wakati ambapo sikuwa na pesa za kupeleka watoto shule, Mungu alitusaidia. Wakati wa kuumwa, Bwana amekuwa mwaminifu siku zote, alituponya. Hata COVID tushaye kuumwa. Kwa kipindi tuliumwa COVID watu 6 katika familia, wote kwa pamoja. Lakini wote 6 tulitoka salama. Kwa nini? Si kwa sababu tu wema sana, kwa sababu ya upendo wa Mungu na kwa sababu Kristo alikuwa pamoja na sisi hata katika shida zetu. Biblia inasema mnapoishia nyie ndipo Mungu anapoingia kufanya kazi. So haimaanishi kwamba hatutoingia kwenye shida. Kuwa Mkristo haimaanishi kwamba hautopata matatizo. Kumtegemea Mungu haimaanishi kwamba hautopata tabu. No, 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 no. Utapata tabu, lakini pindi utakapopata tabu, Mungu atakuwa pamoja na wewe, kwa maana kwamba hutoshindwa vita ile, utaishinda. Bwana apewe sifa. I don't know, but I feel like kama mimi ni bondia, ninaingia ulingoni na najua nikiingia ulingoni katika pambano hili nitashinda. Hey, kwa sababu kazi yangu mimi ni bondia, si bora niingie, lakini najua tayari na assurance ya kushinda. Ama naenda vitani kwa sababu mimi ni mwanajeshi, najua nikienda lazima nitashinda. Kwa nini nisiende? Naenda lakini nikijua kwamba na ushindi nitaenda. So hata wewe ukiingia kwenye majaribu, si kitu cha ajabu kuingia kwenye majaribu. Si kitu cha ajabu kuingia kwenye changamoto mbalimbali, kwa sababu huko duniani kuna vitu utapitia ambavyo vitakukatisha tamaa. Sasa wakati ule ndio wakati wa kupractice imani yako. Wakati kama huu ambapo una uhitaji ndio wakati wa kumuita Mungu na kumwambia uliniahidi katika Isaya 43:2 ya kwamba utakuwa na mimi nyakati zote. Nataka nikuone. I'm telling you the truth, when you do that, utaona Mungu anayabadilisha maisha yako kwa namna ya ajabu sana. Na siku zote ukipitia changamoto hizo utajikuta ya kwamba unazishinda kwa sababu umejua yupo Mungu ambaye anaweza kukusaidia. Bwana apewe sifa. Yeah. So nikasema nikumbushe hilo ndugu yangu siku hii ya leo. Ni kweli unapitia tabu, ni kweli umekata tamaa, ni kweli inawezekana madeni ni mengi. Unasema mchungaji, I wish ungejua nilivyo na madeni. Mchungaji, I wish ungejua jinsi ambavyo unatafuta mtaji. Kwa miaka nimetafuta mtaji wa biashara nimekosa. I wish ungejua. Yes, kile ninachokuambia ninajua. Ninajua kwamba umechoka. Ninajua kwamba umechoshwa na umaskini. I know. But kile ambacho nataka pia na wewe ujue ni kwamba Mungu anakupenda na ana mpango mzuri kwa ajili ya maisha yako. Subiri kidogo tu. Amini kidogo tu. Endelea kumtumaini yeye kidogo tu. Atakusaidia. Usikate tamaa. Yafaa nini kukata tamaa? Yafaa nini kuumia moyo? Yafaa nini? Yafaa nini kukiri kushindwa? Yafaa nini kusema siwezi? Yafaa nini? Subiri kidogo, Mungu atakusaidia. Jua anakuona. Jua anajua shida zako. Huna haja ya kukata tamaa. Anakuona.
Anajua una kiu ya kupeleka watoto wako shule nzuri, ni una pesa, atakusaidia. Anajua unahitaji pesa za kuingia chuo. Anajua unahitaji maisha mazuri. Anajua unahitaji familia nzuri. Anajua una kiu ya kuwa na mtoto. Kile anachokuambia ni kwamba utatoka salama na atakusaidia. Usiogope. Mungu anaona shida yako. Kile ambacho unatakiwa ukifanya ni kumtegemea yeye, kuendelea kumuomba, kuendelea kumwamini, kumwambia Kristo, najua unaniona. Kristo, najua unaona shida yangu. Najua unaona mateso yangu. Na kuamini kwamba utanitoa hapa. Ukifanya hivyo, my dear sisters and brothers, my goodness, maisha yako yatakuwa mazuri sana. Na ukipita kwenye changamoto utakuwa unavuka salama, kwa sababu utakuwa umefanya jambo la maana la kumtumaini Mungu katika uhitaji. Amen. Bwana Yesu akubariki sana. Mungu akuinue sana, akushindie jaribu ambalo unalipitia, na usikate tamaa. Shalom.